Nachokisema kaka, tunahitaji kuongea mimi na wewe, na hivi sivyo unavyosema.
Sawa, yani amefanyaje haya majeraha yote?
Ameungua na pasi na maji na moto pia.
Okay. Ameungua na maji na moto.
Ameungua na moto na ameungua na pasi pia.
Okay. Sasa mbona inaonyesha alama za pasi kabisa?
Sasa alama za pasi ndio hizo ambazo ameungua jamani.
Okay, lakini uzuri Skola amesema kwamba ni hasira tu ndio zimefanya mkampige. Sasa yeye anasema hivi na wewe unasema hivi, inakuwaje tena?
Kuna kumpiga na kuna kuungua, ni vitu viwili tofauti.
Sasa wewe umemfanyaje?
Mimi kumpiga, kumchapa nimemchapa. Habari ya kuungua ni swala lingine.
Huku kuungua ameungua na nini?
Kuna alama za moto na kuna alama za pasi. Sasa kaka, shule za nyumbani jamani, utashindwa kuzielewa.
Sawa, lakini kwani anapika akiwa uchi? Maana anasema umemvua nguo ukampiga akiwa uchi.
Kaka, hiyo amesema una.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Levolosi, kata ya Levolosi, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya binti mwenye umri wa miaka 16 anayefahamika kwa jina la Asinat. Yeye ni anatokea Kigoma na amekuja Arusha kwa ajili ya kufanya kazi. Binti huyu alikuwa anafanya kazi kwa mwanamke mmoja, bosi wake anayefahamika kwa jina la Neema Mushi. Inaeleza kwamba Neema Mushi amemwajiri binti huyu na ni kwa mwaka mmoja sasa anaishi naye. Kazi anayoifanya binti huyo ni ya kuuza duka katika maeneo ya hapa makao mapya Levolosi. Moja ya raia mwema alinipigia simu akieleza kwamba kuna binti anapita nyakati ngumu na amejeruhiwa maeneo mbalimbali ya mwili wake kwa kutumia pasi. Hatua zaidi ikabidi kufuatilia na kuulizia binti huyo anapofanya kazi. Nikafika eneo hili na kutaka kufahamu zaidi. Nilipo muangalia nikamuomba mwanamke mmoja ambaye binti huyu kwa sababu ana umri wa miaka 16 akamkagua na kukuta ana majeraha ya kuungua kwa pasi katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, kuanzia sehemu pembezoni mwa ziwa, lakini vile vile kwenye miguu zinaonekana alama za pasi kabisa ambayo imepashwa kwenye umeme, binti huyo ikapashwa kwenye mwili wake. Baada ya kubaini hilo, tulitoa taarifa kwa jeshi la polisi na mkuu wa polisi wilaya ya Arusha hapa Afande Georgina alituma gari yake pamoja na askari wake kwa ajili ya hatua zaidi, na wamefika hapa na wameondoka na binti huyo.
Jina lako unaitwa nani?
Asnat Jackson. Nilikuja kufanya kazi.
Kuanzia lini?
Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 5. Nilipokuja kufanya kazi, wazazi wangu wakaniruhusu nije kufanya kazi. Ile ya kuja kufanya kazi, nikaja kufanya kazi, nikiwa naendelea na kazi, nilitaka kuondoka nyumbani kwa ajili ya mume wake. Mume wake alitaka kunifanyia kitendo kibaya.
Nataka kubaki.
Alitaka kunibaka, nikamwambia mama yangu, nikaenda kuomba simu. Nikampigia mama yangu nikamueleza. Mama yangu akampigia mke wake, mke wake akamueleza. Akaja kuniita mke wake akaniambia, kwa nini hujaniambia? Mume wako alinikataza nisiseme. Nisiseme kwa vile alitaka kunibaka. Mamangu akasema hivi, akaja mamangu akapiga simu akasema nataka nimtumie mtoto wangu nauli aje nyumbani. Wakasema hapana, subiria kwanza tutafute mfanyakazi mwingine ndo ataondoka. Ile ya kutafuta mfanyakazi mwingine ndo akanileta huku dukani. Ile ya kunileta dukani nilikuwa sili kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Nikifika nyumbani napigwa, kila siku napigwa. Ile
Unapigwa kwa makosa gani?
mimi sijui wanachonipigia makosa. Hiyo siku kuna mtoto wake alileta pale keki. Ile keki nikiwa namuuzia, ile ya kumuuzia nikachukua pale chenchi. Kuna mteja alikuwa amekuja kununua kitu, nikamrudishia chenchi. Ile chenchi nikashindwa kuirudisha, nikasahau kuirudisha
Kuirudisha wapi?
ambapo nimeichukua. Ile ya kusahau kuirudisha, yule dada akaja akadai hela yake, nikachukua kwenye hela za huyo bosi wangu nikampa. Ile ya kumpa, ile ya kufika nyumbani nikaanza kupigwa, nikaanza kuvuliwa nguo. Ile ya kuvuliwa nguo nikaanza kupigwa.
Ile ya kupigwa akachukua pasi akachomeka kwenye umeme akaanza kunichoma
Ukiwa uchi kabisa
nikiwa uchi.
wa mnyama. Ilikuwa sebuleni ama chumbani?
Ilikuwa sebuleni.
Na pale pale nyumbani kwani unaishi nani na nani? Hana watoto wangapi?
Anao wawili.
Na mume?
Mume alikuwa ametoka, alikuwepo mdogo wake.
Kwa hiyo aliyekuwa anakuchoma na pasi hiyo ni nani?
Bosi wangu.
Bosi wako anaitwa nani?
Neema Mushi.
Neema nani? Yaani ni hiyo tu kurudisha change. Change ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 5,000.
Na mteja alikuja kuchukua keki ya shilingi ngapi?
Alikuja kuchukua keki ya 500.
Kwa hiyo ukapaswa umrudishie 4,500. Kwa hiyo change ukachukua kwenye fedha nyingine tofauti. Kwani hapa nilipokukuta dukani unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kuuza nguo.
Kwa hiyo zile hela za nguo ndio ulichukua change pale. Baada ya hapo nini kilifuata? Mbona haukwenda hospitali, haukufanya chochote na nimekuona umevaa suruali na vidonda hivyo vinabanwa na nani?
Kuvaa suruali walinikataza nisivae gauni. Walinisema hata jana nilivaa gauni wakaniambia vaa haraka, vaa suruali.
Kina nani wanakuambia?
Bosi wangu.
Ambaye ndio huyo Neema. Maana yake ukivaa gauni inaonekana.
Inaonekana.
Maumivu unayasikia kiasi gani?
Maumivu yenyewe nayasikia sana. Naombeni msaidie nirudi nyumbani.
Uko Kigoma? Na wewe una miaka 16 sasa. Kwa nini hausomi?
Wazazi wangu walikosa ada.
Kwani sasa hivi elimu si ni bure?
Sekondari sio bure. Hawana uwezo wazazi wangu.
Okay. Kwani ulisoma mpaka darasa ngapi?
Form 1.
Yaani ulishia form 1? Ukaamua kuacha ukaja Arusha?
Nikaja huko Arusha.
Kwa sasa hivi ukipata mtu anayekusaidia kurudi shule unaweza?
Naweza
Kufanyaje?
kurudi shuleni.
Kwa hiyo bado una nia ya kusoma.
Ninayo
Kwenu mmezaliwa wangapi?
watatu.
Ambapo wewe ni wangapi?
Wa kwanza kuna msichana mmoja ananifuata, wa pili, watatu wa kiume.
Okay. Kwa hiyo nimeona kuanzia juu hivi mpaka chini mpaka huko mikononi. Na huku usoni umefanya?
Alinipiga na fimbo huku.
Na anakupiga mara kwa mara ama ni hiyo Jumamosi peke yake?
Ananipiga mara kwa mara. Mpaka dukani ananipiga. Akija pale dukani kupiga mahesabu, kuna wakati ananipiga. Sijui ananipigia nini, wala siwaulizi unanipigia nini, na nyamaza mimi.
Rafiki yake ambaye anashirikiana naye kukupiga ni nani?
Skola
Yeye ni wa wapi?
Moshi.
Yaani huku Arusha anaishi Arusha ama anakujaga kusalimia kwa bosi wako?
Na yeye anauza duka.
Wapi?
Anauza hapa hapo chini yake, juu yake.
Kwa bosi wako ana maduka mawili.
Ana moja tu. Na yeye huyo rafiki yake anafanya kazi.
Yeye ni mfanyakazi. Naye ameajiriwa hapo.
Ameajiriwa hapo.
Mume wake hajawahi kujua kwamba mke wake anakupiga?
Anajua. Na yeye anashiriki kunipiga.
Mume naye anashiriki kukupiga? Kwa makosa gani?
Makosa hayo hayo.
Ya kufanya nini?
Hiyo ya kuchukua chenchi nikamrudishia mteja.
Shilingi ngapi umesema?
4,500.
Ndio upigwe kiasi hiki? Kwa hiyo amechukua kabisa pasi akaichomeka pale kwenye ukuta.
Alichukua pasi akachomeka kwenye ukuta, akaanza kunipasi.
Ikapata moto.
Ikapata moto.
Ndio maana naona kuna alama kabisa za pasi zimejichora. Unaiomba nini serikali?
Naiomba serikali haswa Waziri Gwajima achukue hatua kubwa.
Kwa unachokiomba sasa hivi ni usome.
Naomba nisome na kurudi nyumbani.
Mama yako ulimueleza mateso hayo unayopata?
Sijapata namba yake kwa make walichukua namba yake.
Kwani mara ya mwisho kuwasiliana na mama ni lini?
Mwezi umeisha sijawasiliana naye.
Umesema hauli Jumatatu mpaka Jumapili, unakula nini?
Nasaidiwa
Na nani?
Na yule msichana alikuwa amekuja hapo.
Okay. Yaani ni msamaria mwema.
Ni msamaria mwema.
Na yeye anajua mateso unayopitia.
Anajua, namuelezea.
Okay. Sasa ukifika nyumbani kwani nani anapika?
Mimi sipikagi. Kwa make naingiaga saa 5.
Wapi nyumbani?
Eh.
Unarudi usiku saa 5?
Eh.
Ukisharudi nyumbani?
Nafika naoga na kula, naenda kulala.
Sasa umesema lakini huli.
Mchana silagi.
Kwa hiyo unakula usiku tu peke yake.
Usiku ndo nakula.
Na yeye sasa hivi yuko wapi bosi wako?
Yuko nyumbani.
Kwa nini?
Ni mzazi.
Ni mzazi wa mtoto wa miezi mingapi?
Amemaliza mwezi.
Kwa hiyo ndio mpaka huku kwenye ndio pamevilia damu hivyo?
Eh, ndo alinipiga.
Na wale watoto wake ni wakubwa kiasi gani?
Mmoja na umri wa miaka 10. Mwingine ndio huyo amemaliza mwezi.
Kwa hiyo ni watoto wawili tu.
Mm.
Naitwa Merishayo, mjumbe wa serikali za mtaa Levolosi. Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna tukio limefanyika karibia na stereo. Hatimaye nikachukua toa nikaja nikampigia aliyenipigia simu. Ni akaniambia niko hapa, nikaja akanionyesha msichana aliyechomwa chomwa na tajiri yake. Mi nikaingia ndani nikamwambia msichana umechomwa wapi? Akavua suruale, nikaona mavidonda yake. Nikamwambia vua hiyo suruale, nikampa nguo ya kujifunga. Amejifunga ndo huyu akaita, huyu aliyenipigia simu ndo akaita maskari. Kwa hiyo ndo hapo. Mtoto ameumia sana, pasi kama 4. Ya 5 yuko kwenye ziwa. Yaani naonyesha pasi kama pasi kabisa. Lakini muhusika anasema ameungua na maji akiwa anapika. Sio maji, ni pasi. Nimechukia sana. Wewe mwenyewe umeona. Mpaka nimelia kwa kumwangalia. Ndio maana nimefurahi ulivyoita maaskari waje waone pia, na nimefurahi ulivyoita maaskari wa kike pia. Tutoe fundisho kwa huyu atakayefanyiwa leo, tunataka tutoe hapo fundisho. Wanayenyanyasa watoto wa watu waonyeshe fundisho hao waliyemchoma mtoto wa watu. Amesema ni mtu wa Kigoma nadhani kitu kama hicho, amekuja kufanya kazi.